Hawezi kukaa na mtu ambaye anatenda dhambi. Malaika wanaondoka, maisha yanakuwa magumu. Ndio maana mtu aliyeokoka akinijia akaniambia naumwa sana, inabidi nianze kumuuliza taratibu, kwa nini unaumwa? Kwa sababu Yesu alikuja kuleta mambo makubwa matatu. Kitabu cha Yohana wa 3 sura ya 1 mstari wa 2. Sikiliza kwa makini. Yohana wa 3 sura ya 1 mstari wa 2. Anasema, mpenzi, yani wewe, napenda ufanikiwe katika mambo yote. Ukienda kulima ukafanikiwe, ukienda kufanya biashara ukafanikiwe, ukienda kufanya kazi yoyote ukafanikiwe. Anasema nakuwa na afya yako, manake uzima na afya, kwa sababu Yesu alichukua dhambi zetu, alichukua na magonjwa yetu. Kama roho yako dhambi imesamewa, mtoto wa Mungu ifanikiwavyo. Ninajua kuna tatizo limetokea mpaka mtu anapigwa hivi. Mtu akinijia akaniambia usiku wa jana nimelala na majinamizi, ninajua tayari huyo mtu haombi, kwa sababu Mungu alipokuandika mbinguni akatuma na malaika wa kulinda. Lakini kama uombi, mpendwa katika Bwana, machangamoto na matatizo yatakupiga vizuri, kwa sababu shetani anakuvizia na nia yake ni kwamba akupige kwa magonjwa, akupige kwa mateso, akupige kwa shida na tabu, ili amani ya Kristo iondoke, alafu ubaki wewe peke yako. Lakini ukishampokea Yesu, ile amani ya Mungu, usiruhusu kutenda dhambi, kataa dhambi, kimbia dhambi, ili upate uzima, ili nguvu ya Mungu iendelee kufanya kazi ndani yako, kwa sababu wewe ni mwenyeji wa mbinguni, sio wa duniani. Kama utaendelea kufanya dhambi, naomba nikwambie, utakuwa ndio umeokoka, unaweza kwenda mpaka mbinguni, lakini maisha yako yatakuwa na thamani sana, kwa sababu Mungu alimtoa mwanake pekee kwa ajili ya kukomboa wanadamu kutoka kwenye dhambi. Kwa baada ya kukombolewa na Yesu, sio kitu kizuri kuendelea kuishi kwenye dhambi tena. Hata kama ulitenda dhambi, Mungu anakusamehe tu. Tubu leo, rejea kwa Mungu wako, usirudi kwenye dhambi tena. Kataa, amua kuishi maisha matakatifu ili uwenyeji wako wa mbinguni uwe na maana kwenye maisha yako. Kwa nisikiliza taratibu. Sisi ni watu wa wapi? Wewe ni wa wapi? Hapa duniani umekuja kufanya nini? Sijui kama unanielewa. Hebu nikupe mfano mzuri nielewe vizuri. Mimi leo au mtu yoyote anaweza kujenga nyumba ghorofa zuri, akaweka chakula, akaweka wafanyakazi, akaweka kila kitu, alafu akamwita mtu, njoo, hii nyumba nakukabidhi, itunze, simamia watu hawa, kula chochote, wala usiwe na wasiwasi, mimi naenda zangu. Ndicho Mungu alichofanya. Aliumba dunia nzuri, ina mimea, ina wanyama, ina kila kitu. Ndio maana Mungu ageuki. Akilima mlokole, mtu aliokoka, na akilima mtu ambaye hajaokoka, Mungu anamheshimu agano lake na wanadamu. Bado atanyesha mvua kwa wote, bado ataleta maji kwa wote, kwa sababu alishaahidi. Ila kitakachokuletea matatizo, ukianza kufanya dhambi, unamshirikisha shetani, atakuibia, atakuletea magonjwa, atakuletea kuchanganyikiwa, atakuletea tabu, atakuletea na kifo. Lakini ukiamua kutembea na huyu baba amekupa funguo, mwanangu, hii ndio nimekupa dunia, enjoy, kaa, ila usitende dhambi. Ndicho Mungu alichofanya. Kwa Mungu amekuumba uje utawale hapa duniani, kwa maana ya kwamba amekupa kila kitu utawale, lakini anataka kitu kimoja, achana na dhambi. Sasa baada ya kupewa, akaja shetani, ndicho alichofanya bustani ya Edeni. Akamkuta Adamu na Eva wamekaa, akamwambia Mungu amewambiaje? Mkae tu hapo. Kumbe shetani anataka ile nyumba. Bahati mbaya baba yetu Adamu na Eva wakaingia laini, wakampa funguo shetani. Alafu baadaye wenyewe kukaa katika nyumba wakitawala, shetani ndio akawa mtawala. Wenyewe wamekaa tu pembeni, kwa sababu wametenda dhambi, wamekubali kumtii shetani baada ya kumtii Mungu. Mungu akakaa pembeni na malaika wakaondoka. Kwao wakaanza mateso. Shetani ni mbaya, anachinja wanadamu, anaua wanadamu, anaharibu wanadamu.
Mungu akaamua kumtuma Yesu, nenda kawasaidie wanadamu. Atakaye kuamini wewe anarudi tena kutawala na kumiliki. Ndicho alichofanya Yesu. Kwa Yesu akaja akampiga ngwala shetani, akapigwa pale msalabani, akasema umerudishiwa utawala. Leo wewe ni mtoto wa nani? Una mamlaka ya kukanyaga nyoka na hakuna kitakacho akikutisha. Wewe si mtu wa kawaida. Leo wewe umepewa uwezo wa kufukuza pepo, maana shetani na mamlaka zake zote, kwa sababu ya Yesu. Kwa kufa kwa Yesu kwa kuletea wewe tena ukombozi na ukapata tena uzima. Ndio maana mtumishi wa Mungu Yohana anasema, mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo. Ni mpango wa Mungu akufanikishe. Mpendwa katika Bwana, Mungu akuumba mwanadamu amtese? No! Mateso sio mpango wa Mungu, magonjwa sio mpango wa Mungu. Ni mpango wa Mungu uweze kumiliki na kutawala. Ila dhambi imewatenga nyinyi na mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.